Uweze kujua ni vita vya aina gani. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu ambazo zinatawala na ujue kwamba hauwezi ukamiliki kama haujapigana vita. Mungu akisema kwamba ati mwaka wa kumiliki maradufu pasipo mipaka, neno lolote linaloitwa kumiliki, lazima kumiliki kuna nguvu ya ziada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kumiliki kwa sababu Mungu amesema tu kirahisi. Ukiangalia maandiko, Mungu aliambia Musa, ingia kwa Farao, toa wana wa Israeli waende nchi ya asali na maziwa, waende wakapumzike, maana wameteseka. Pale Misri walikuwa wanateswa, wakibeba matofali, wakitumikishwa, wakipigwa, yani walinyanyaswa. Lakini Mungu anatumana waende watoke, waende wakapumzike. Lakini safari ya kutoka Misri na kwenda kwa ahadi, hapa katikati kuna vita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na katika ile safari kuna watu wengine walikata tamaa. Ndiposa ukiangalia kitabu, ukitaka kumjua Mungu ni Mungu wa jinsi gani. Watu wengi sisi, Bwana Yesu asifiwe, tunakaa na Mungu, tunatembea naye, lakini hatujajua Mungu wetu ni Mungu wa jinsi gani, jina lake ni nani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina lake ni nani? Lazima tulitambue jina la Bwana, na hilo jina ndio litatuongoza sisi. Fungua kitabu kile cha Kutoka, Kutoka mlango wa 15. Nasoma mstari mdogo sana, mdogo sana, mstari mdogo sana wa maneno kama manne matano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 3 unasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita. Bwana, si ndio? Tuko pamoja?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Amen.
Jina lake ni mtu wa, hakuna kupumzika. Jina lake ni mtu wa vita. Mungu ni Mungu wa vita. Hakuna ukombozi bila vita. Hakuna kumiliki bila vita.
Amina.
Hakuna kupenya bila vita. Kila kitu ambacho Mungu anakupatia, hata kama amekuambia nimekupa, ndio lazima uwe na kulipa gharama ya kuingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanasema Mungu ametupatia, lakini hata kama Mungu amekupa, Bwana Yesu asifiwe, anajua vizuri ya kwamba una kazi ya kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna askari anakwenda kwa jeshi ama kwa kazi habebi silaha. Silaha lazima ubebe, lazima utambue kiongozi wako yule aliyekuita anakaaje,
Amen.
anatembeaje, ana asili gani, ana asili ya aina gani. Lazima utambue asili ya Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Sema nataka kuijua asili ya Mungu wangu. Nataka uinue sauti yako, sema nataka kuitambua asili ya Mungu wangu. Yeye ni Mungu wa vita. Tuko pamoja?
Amen.
Yeye ni Mungu wa vita. Akiwa Mungu wa vita, hatembei na watu ambao ni dhaifu, anatembea na watu very strong. Ndiposa anaambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Joshua, sasa ni wewe na kutarajia, usiogope, uwe hodari na mshujaa, maana ni wewe utawamilikisha hawa watu, na vile utawamilikisha panahitaji ushujaa, panahitaji ujasiri, maana utapigana vita vingi mpaka waingie.
Amen.
Haleluya.
Mtu asikwambie kuna wakati wa kulala. Haleluya. Narejelea tena mstari huu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka mlango 15 mstari wa 3 inasema Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Yeye ni mtu wa vita na ndilo jina lake. Hana jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwita kwa majina yote, lakini yeye ametangaza yeye ni mtu wa vita, ndilo jina lake. Ukitaka kutembea unauliza yule mtu wa vita yuko? Ndiyo, ni Bwana wa majeshi anayepigana. Haleluya. Sasa wakati tunapookoka alafu tunakaa tu mbele, tunatingwa na mambo yetu, wacha nikwambie, ni ngumu sana kumiliki. Utakuwa tunaota ndoto uko kwa supermarket kubwa, lakini ni ndoto haitimii. Lakini kila maono unayeyaona yana nguvu ya kutimia wakati umejua vita. Haleluya. Lazima ujue kuyamiliki, kuyachukua. Akamwambia Joshua, haya mataifa nimekupa, maana nitakuingiza kwenye mataifa yaliyo na nguvu kukuliko, lakini usiogope, kwa maana niko pamoja na wewe. Yaani Mungu anamwambia yale mataifa walio na nguvu kukupita. Sijui kama unajua unakabiliana na mataifa yaliyo na nguvu kukupita. Haleluya. Mataifa yenye nguvu kukupita, sio mataifa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mataifa. Kwa Mungu wewe ni askari. Eh? Unataka kuzijua nguvu za Mungu wako, nguvu zake. Hebu tuziangalie nguvu za Mungu, tuziangalie sifa. Nimekuambia jua asili ya Mungu wako, tuangalie sifa nyingine aliyo nayo kama Bwana wa vita, sifa nyingine aliyo nayo katika kitabu cha Hesabu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Hesabu kuna sifa nyingine pale Mungu ako nayo. Haleluya. 23. 23. Tuanzie kitu around 22. 22 hasa. 22 tunaona sifa moja. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Ana nguvu kama nguvu za nyati. Mungu amewaleta kutoka Misri, lakini huyo Mungu ana nguvu kama nguvu za nyati. Na kweli nyati inakuja inapiga mtu, inapiga mtu. Wewe ukiwa mtu utashuka mwenyewe. Haleluya. Sikia. Sikia. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati, kama nguvu za nyati. Kidogo, lakini zake ni zaidi hata za nyati. Bwana ni mtu wa vita, ndilo jina lake. Na tena tunaona sifa nyingine aliyo nayo, ana nguvu kama nguvu za nyati. Sifa za Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo wakati unapigana vita, lazima utambue kile umekibeba kwanza kina uwezo kiasi gani na kile unakabiliana nacho. Haleluya. Kama wewe, ngoja nikuulize swali. Kama Bwana ni Bwana wa vita na anakaa ndani yako, ni Bwana wa vita, Yesu Bwana wa vita, Bwana wa vita. Sasa anakaa ndani yako. Namba ya pili, ndani yako kuna Mungu ambaye ana nguvu kama nguvu za nyati, anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati utajua siri ya mamlaka ambayo Mungu amekupatia, kuna wakati mwingine utaomba na kuna wakati mwingine utanenea vitu ambavyo vimekuzunguka. Tuko pamoja?
Amen.
Kuna wakati mwingine utavizungumzia. Kwa sababu nini? Unatambua uwezo ulio juu yako. Wakati mwingi hatujui kama uwezo ulio juu yetu ni wa kiasi gani. Haujui nguvu za Mungu kama za nyani, haujui Bwana ni Bwana wa vita. Unazunguka ukitafuta waombaji wa kuombea ili utoe. La, hebu wacha nikwambie, ukombozi ni kweli, lakini ukombozi mzuri kwanza fikra zako zikombolewe kupitia neno la Bwana. Tuko pamoja? Ukombozi ni mzuri, lakini unaweza kukombolewa na hakuna kitu na, lakini fikra zako zikikombolewa kwanza, alafu sasa ukombozi unakuja. Wewe yani ni kwamba baada ya kutoka hapo hautabaki pale, unaanza kuingia sasa kwenye maeneo. Haleluya! Unachukua hatua baada ya hatua. Kuna watu wanakombolewa kesho wanarudi tu pale ile ile hali ya kawaida, lakini nataka utoke kwenye hali ya kawaida. Ukombozi wakati unapita juu ya maisha yako, anza kutembea katika hiyo neema. Haleluya! Na kuanza kutangaza, kuanzia leo shetani hutaniweza tena. Kuna vitu nimekuambia unaweza ukaomba na kuna vitu hauhitaji kuomba, ni kuzungumzia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unavizungumzia, unapovizungumzia vinasikia, vinakutii, vinanyamaza, vinanyauka, kwa maana kuna mtu ambaye amejitambua. Hakuna vita unaweza pigana kama hauna ufahamu wa hivyo vita na haujajitambua. Mungu anatembeaga na watu waliojitambua. Haleluya! Huwezi kwenda ukapigana vita kama hauna ufahamu wa vita, utapigwa. Na ufahamu wa vita lazima ujijue. Kama kuna kitu kimoja, juzi nilikuwa nawafundisha Wednesday hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kimoja, Mungu wakati mwingine ana hamu ya kukutembelea akufunulie mambo. Si anasema kwamba niite nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyojua. Ana hamu ya kufunua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiangalia mtu anayetaka kumfunulia kwa mbali, ni kama vile Samueli alipokuwa analala karibu na sanduku la Mungu, yaani amemshika Mungu mguu, analala pale miguuni pa Mungu, lakini hata Mungu akitaka hajui. Sijui kama unaelewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Samueli amemshika Mungu mguu, lakini Mungu anamwita hajui. Na ndivyo watu wako kwenye kanisa ambalo kuna neema zote za baraka, lakini ndio bado hawaishi kulia. Kwa nini? Lakini nataka nikwambie, wakati mara ya tatu, wakati Samueli alipoitwa, wakati Eli amemwambia sasa, maandiko yanasema Eli akatambua, okay, huyu anaitwa na Mungu, ni vile hamjui. Akamwambia okay, atakapokuita safari hii sema hivi. Mungu alipojua sasa huyu mtu ashatayarishwa, hakuitana, akasonga karibu naye, akamwita Samueli, nena Bwana, akaanza kunena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu cha muhimu kanisa, faida moja ya mafundisho yanakufanya ujitambue. Hiyo ndio faida moja. Faida ya mafundisho moja yanakufanya ufanye nini? Ujitambue. Yaani utambue nafasi yako, position yako ni ipi katika vita, katika maisha haya, katika nafasi Mungu amekupatia, nafasi yako ni ipi? Ukishajua nafasi yako, vita yako kupigana ni rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita yako kupigana ni rahisi. Unapoingia kwa biashara yako, usiingie tu kama mtu asiyejielewa na Mungu. Unaingia na unatangaza pale kabisa, unatangaza. Asubuhi unaamka unamwambia Mungu, sasa naenda kazi. Naamini ya kwamba Bwana Yesu, nisikize vizuri. Naamini ya kwamba Bwana Yesu leo kuna zile vitu umenipangia leo mimi. Kila siku kwa maisha yako kuna ile ratiba Mungu amekupangia, na kuna adui yuko kinyume ya hiyo ratiba. Kwa hiyo hata kama Mungu ameipanga inaweza isitimie. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Kwa maana maandiko anasema kwamba katika Yeremia 29 anasema kwamba maana nayajua mawazo Kuanzia si mabaya mazuri. Siku zote mawazo ya Mungu juu ya maisha yako ni mazuri. Hata yale unapitia mpaka saa ingine unalia, unauliza Mungu, hey, kani wewe Mungu kweli uko? Ama mimi naomba hii maombi unisikie. Anakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kimoja lazima uanze kuwa na ufahamu. Ukiamka asubuhi, jua ratiba Mungu ashapanga. Sasa Mungu, leo kuna ratiba umenipangia mchana wa leo kuanzia sasa hivi, na kuna baraka pia umeniandalia, na kuna watu ambao umetaka wale ambao ni watu wa sawa nikutane nao leo. Sasa Mungu, naomba unisaidie leo kuvipokea vile umeniandalia, na natangaza ya kwamba adui hata kusogelea ulivyovipanga, lazima vyote vinifikie leo. Bwana Yesu asifiwe. So unaamka asubuhi, Baba nashukuru, naenda kazini, Baba nashukuru, nashukuru, amina in Jesus name. Huyo umeenda, hujamfunga shetani, hujatangaza zile vitu Mungu, hujaziachilia kwenye anga. Haleluya! Sasa unataka kuishi mtu mtoto wa Mungu, lakini unataka kuishi kama watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanaishi kwa bahati nasibu. Sisi hatuishi kwa bahati nasibu. Bahati nasibu ni pata potea. Sema leo ni bahati yangu. Sisi hatuishi kwa bahati, sisi tunaishi kwa uhakika. Ambia mtu tuondoke kwa bahati. Kile ambacho tunakipokea ni haki yetu kukipokea, kwa maana sisi ni wana wa Mungu. Tukiyapokea mazuri, ukipokea promotion kazini ni haki yako kupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipokea fursa za masomo ni haki yako kupokea. Zilikuwa zimefungwa, lakini neema imekufungukia, ni haki yako kupokea. Ambia mtu hiyo ni haki yako. Kila fursa Mungu anakupatia, wacha nikwambie, ni haki yako. Lakini jua kuomba kwa ufahamu, ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia si kila kitu utakiombea, kuna vingine unavitamkia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, ukiamka kwa siku, kuna kile Mungu amepanga kizuri kije juu yako, na kuna kile shetani amepanga kibaya kije juu yako. Sijui kama unaelewa. Hizo vitu mbili lazima ujue. Na sasa ili utapu hizo vitu itategemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wako wa kumwelewa Mungu. Si amesema mimi ni Mungu wa vita. Hilo ndio jina langu, si ndio? Tena ana nguvu kama za nyati. Sasa anza kuelewa nguvu ya Mungu, yani ni iko juu sana. Mwelewe Mungu alafu uelewe huo uwezo ambao tunauongea hapa tayari unaishi ndani yako. Yesu anasema mimi nabisha, mtu akisikia mimi na Baba yangu tutaingia, tutafanya makao ndani yake. Ndani. Sijui kama unanielewa. Sema haleluya. Yaani watafanya makao, si ati wamekutembelea. Kuna mtu anasema tu nitembelee Yesu leo. Mimi sitembelewaji, mimi naishi na yeye, nalala na yeye, naamka na yeye, nakunywa na yeye. Haleluya! Maana maandiko yanasema siku nilipomkaribisha wewe na baba yake walikuja kufanya makao. Sasa kama watafanya makao, hakikisha kila siku wako ndani kweli makao yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukishatambua vita vya kiroho, nimeongea kuhusu jumbe wetu ni kutambua vita vya kiroho. Ukishatambua vita vya kiroho, hii ndio ilifanya siri kubwa sana ya Daudi kushinda vita. Nilikwambia wiki hii ya kwamba anamwambia Sauli, mtu yoyote asizimie roho. Mimi mtumishi wako nilipokuwa machungani, dubu alikuja akamchukua mwanadamu, na nilimfuata nikamtoa katika mikono ya makucha ya dubu. Nilipomwona simba amebeba mwanambuzi, na alimrarua simba vipande viwili. Yule Mungu aliyeniokoa na makucha ya dubu na makucha ya simba ataniokoa na makucha ya Mfilisti. Haleluya! Tayari ana ushuhuda. Nilikwambia wakati mwingine wa kushinda vita vyako, una shida moja, hauna ushuhuda, unawekaga mbele. Lazima umkumbushe Mungu. Maandiko yanasema mkumbusheni Mungu. Unamkumbusha Mungu ulinitendea, nilikuwa nimekufa lakini ukaniokoa, hata hii ninapita. Haleluya. Lazima uwe na kitu shetani ajue huyu ana ufahamu na Mungu wake. Si wakati hatari inatokea ndio unaanza mama yangu hata Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Sasa Biblia inasema kwamba Daudi akasema, nilipokuwa machungani, yule Mungu aliyeniokoa. Wakati anaenda kupigana na Goliath, Goliathi anamwambia Goliathi, Goliathi alimdharau, akamwambia unanikujia na fumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai. Ametangaza kwenye anga tayari, Bwana wa majeshi ana take over sasa. Sasa kama Mungu ataingilia kati kwenye vita yako, tayari umetangaza kwenye anga. Haleluya. Nilikuwa sikumbuki kama ni Wednesday ama ni katikati ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nikatangaza, nikazungumza juu ya yule mtu alikuwa anamuona mtu yuaje, anamwambia mke wake namuona mtu. Nakumbuka kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia ukiwa mtu wa kiroho, iwe ni mtoto wako ama ni mtu anaweza kukwambia mama, naona mtu, naona mtu. Hata kuambia waona nini, waona nini? Wewe sema tu katika jina la Yesu, utasikia atasema amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una hiyo silaha, jina la Yesu. Haleluya. Sio unaanza kadhaa, yuko wapi, yuko wapi, ai kama mimi acha ujinga wako. Na mtoto anakuambia mimi naona mtu mami anakuja na kisu. Haleluya. Mpaka sasa ile atadungwa we chini, maana akidungwa utaona damu. Lakini atakwambia amemdunga kisu mara hivyo hivyo wasikia mtu amedai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kiroho wakati unasikia kuna mavamizi ya kiroho kwako, kitu ambacho unajua Biblia inasema Yesu ni ngome imara. Yesu ndio jina lipitalo majina yote. Yesu ndio jina tumekabidhiwa. Kwa jina la Yesu, Petro akamwambia yule kiwete kwenye mlango mzuri, sina fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tutakupa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Maandiko anasema vifungo vyake vikatiwa nguvu, akasimama akaingia ndani akimtukuza Mungu, na wote wakamtukuza Mungu. Fikiria hilo jina vile Bartimayo, Yesu mwana wa Daudi, miujiza inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliita jina la Yesu na ufahamu na ujue kazi yake, litatenda kazi. Lakini ukiliita kama wale wana wa Skewe, haleluya, niliwaambia wana wa Skewe wakaita wakasema, tunakukemea wewe pepo kwa yule Yesu anahubiriwa na mtumishi wa Mungu Paulo, achana na hiyo, unachukua barabara mrefu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yakanyamaza, wakasikiza, wakapiga kelele. Walipotulia sasa, wamenyongwa sana, maana wamepiga kelele nyingi. Pepo wakajua kuko quiet, wakauliza, lakini tuna swali tunataka tuulize. Paulo twamjua, Yesu twamfahamu, nyinyi ni akina nani? Maana nyinyi ni akina nani mnacheza na hilo jina? Bwana Yesu asifiwe. Hawajajibu hiyo ya pili, waliraruliwa nguo wakabaki hivyo hao kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lile jina? Bwana Yesu asifiwe. Lile jina linahitaji ili likue ndani yako na liwe na afya na liwe na nguvu, lahitajika kila siku huo unapata neno kama vile unavyopata neno. Ni chakula cha roho. Yesu anasema hapo mwanzo palikuwa neno, wala pasipo neno hakukufanyika chochote. Neno ndio linaakisha moto. Nilikuwa nasoma maandiko ati kukainuka mfalme mmoja akakosea, Mungu akasema atawamaliza, lakini akasema sitawamaliza wote, nitabakisha mtu mmoja kwa sababu ya agano langu na rafiki yangu Daudi, ili taa ya Daudi isizimike, iendelee kuwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Maana angewamaliza wote, taa ya Daudi ingefanya nini? Ingezima. Ili taa ya Daudi isizime, iendelee kuwaka. Jina la Bwana libarikiwe. Jioni ya leo sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa nipatie ufahamu wa kutambua wewe ni Mungu mwenye nguvu, na ni Mungu nguvu zako kama nguvu za nyati, na jina lako ni Bwana wa vita. Kuanzia leo ninakubeba Bwana wa vita katika nafsi yangu, katika moyo wangu. Kuanzia leo ninatangaza kwa kila hali ninayopitia, ninayo nguvu kama nguvu za nyati zinakaa ndani yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie tatizo moja linalofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa leo ni wachache sana. Haleluya. Wanaweza kupokezwa upako kutoka kwa madhabahu ama kwa baba yao wa kiroho, wakaflow kama vile baba yao kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunakuwa hadimu haipatikani kwa sababu gani? Ya ubizi. Kupokea neema iliyo juu ya mtu mwingine, tambua kuna gharama ya kulipa.
Amen.
Hauwezi pokea tu, kuna gharama ya kulipa. Tuiangalie kidogo. Wakati Eliya alikuwa yuko, kuna mtu alikuwa anaitwa Elisha. Elisha alikuwa anamtumikia nani? Eliya, kumfulia, kumpigia pasi, kumbebea vitu zake, kutembea naye. Unaona, mpaka siku moja Eliya akamwambia, okay brother, mimi sasa ni kama muda wangu unaondoka, si ungependa nikuachie nini? Ulisikia aliomba nini? Kanisa, aliomba nini? Naomba neema iliyo juu yako ama roho iliyo juu yako ije juu yangu double. Yaani nipate upako wa double, mara mbili yako. Eliya akamwambia, mwanangu, umeomba jambo gumu, maana hiyo neema ina gharama ya kulipa, lakini kama utakuwa tayari kuilipa hiyo gharama utapata. Kama utakuwa tayari hautapata. Kaambiwa sasa fanya hivi, siku ile utaniona kwa macho yako nimetwaliwa, ndivyo utakavyopokea. Usiponiona hautapokea. Kwa hivyo kumbuka, huyu jamaa hajui huyu jamaa ataondoka saa ngapi, hawezi lala mbali na yeye, na hata akilala inabidi akeshe akimcheki. Elia akamwambia, yes bwanangu, niko hapa. Elia akimwambia naenda chooni, anaenda na yeye. Ni kama hata anafunga kamba, anavuta kama bado huyu jamaa yuko. Yaani anagharamikia kuchukua kitu kilicho juu pale. Elia anamwambia okay, nimetumwa na Bwana mahali ningoje. Anamwambia kama roho yako ishivyo na Bwana wako ishivyo, sitakuacha. Twende. Anaambia huko ni mbali. We twende. Wanaenda mpaka wakafika kwenye mto. Elia akatoa vazi akapiga, wakavuka. Kuvuka ghafla kukaja upepo wa misulisuli ukamchukua Elia na magari ya moto na farasi. Akaambia, Bwana, naona magari ya moto na farasi, nimekuona Bwana. Aliposema vile, Elia akalitoa vazi akalitupa, akalichukua lile vazi akatembea nalo. Alipofika kwenye Yordani akasema, kwa wapi Mungu Elia? Kuchapa maji hivi. Manabii asema yeye amepokea ule upako mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neema ikaanza. Sasa Elisha akawa na mtu mmoja anaitwa Gehazi, akawa anamtumikia kama vile alikuwa anamtumikia nani? Elia. Gehazi akawa anamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi kazi yake ni kufagia nyumba, Kumpikia chai, kumpiga hivyo hivyo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Gehazi tamaa yake ikamponza, akakosa kitu kikubwa. Naamani alipoponywa ukoma, Gehazi akaharibu, akachukua sadaka akala, na yeye bado hajapakwa mafuta kula sadaka, yakamletea matatizo, akashikwa na ukoma. Sasa Eliya akakosa mtu. Unajua Eliya alikufa na upako wake. Ulipofika akafa na upako. Wakaenda wakamfika. Siku moja watu wengine wamebeba maiti wanandazika, wakasikia Washami wanakuja, ndio hao. Wakatupa maiti, walipotupa akaangukia kwenye kaburi la Eliya. Kumbe ile kaburi bado lina anointing. Jamaa akaamka. Bwana asifiwe. Maana upako haukuchukuliwa na mtu, ulizikwa. Haleluya. Sasa jamaa wanakimbia. Huyu nani wake tena? Maana unajua, yani tunajua ni fulani waja. Haleluya. Nao sasa wanaongeza. Jamaa anaambia ngojeni, ngojeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndiposa Wakristo wengi leo kwenye makanisa hawana uvumilivu. Hawana uvumilivu. Akishakwazwa kidogo basi ametoka kanisa. Akishakwazwa, ndiposa unasikia mtu anakwambia nimetembea makanisa kama 5 6. Kwa hivyo ana roho za mababa 6 mpaka anachanganyikiwa sasa. Kila neema, kila mchungaji ukienda na neema yake. Je, kwa msanga ana neema ya mafundisho, ukienda kwa mwingine anakupatia kipaji, anakupatia neema ya kinabii. Sasa ukilala unaanza kuona vitu dim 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 dim, maana ile neema ya kinabii imekuingia. Ukifika kanisa la pastor nabii utakuta kila mtu nabii. Kwa hiyo kila mtu yuko hapo. Haleluya. Kwa sababu aliyebeba hiyo roho iko na kwa pastor. Tuko pamoja? Sasa ukitembea kanisa kama hizo 5, Bwana Yesu asifiwe. Wewe utahitaji deliverance ya Yesu. Bwana asifiwe. Na kufundisha mimi ukweli. Uvumilivu ni kitu cha muhimu sana. Hata kama unapitia nini. Bwana Yesu asifiwe. Kaa pale. Ngoja, utaona Mungu. Mungu, kuna watu wengine Mungu atawatendea kwa sababu ya uvumilivu. Si anasema kwa kuwa umekuwa na neno la subira. Katika kitabu gani? Katika Ufunuo 3. Anasema naijua tabu yako, na kwa kuwa umekuwa na neno la subira ndani yako, na kwa kuwa unanijua na unajua jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la subira, yani umekuwa na kuvumilia. Haleluya. Mimi naambiaga watu, ukiona ndoa watu wanakaa bibi na bwana miaka wanakaa, si kwamba ile ndoa ni smart, lakini inabidi mkubaliane. Haleluya. Iwe umekwazwa, ikifika jioni na kesho ketu mshamaliza, sio? Na mnaendelea na maisha. Haleluya. Lakini ukisema leo amenikwaza, acha nitoke narudi kwetu. Ukikutana kule kwenu unakutana na yule boyfriend wa zamani anakuuliza ukoje? Aingia huku. Tayari. Sasa unatoka mara unakutana na yule mwingine, ingia huku. Sasa wewe umeingia karibu Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu tulikuwa na mama mmoja alikuwa na kipawa cha kuzaa. Sijui alizaa watoto kama 35 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watoto ameanza kuzalia bure hapa Mlandi, Mwatate kuna wengine, Bura Station na wengine, Taveta na Mwakitau na wengine, Gange kule mpaka kule jirani yenu na wengine, hata alikufia pale jirani yenu basi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mama huyo alizaa watoto kila mahali. Yaani akienda akiolewa hapa tena anazaa watoto 5 na wacha, naenda kwingine 5 na wacha. Yaani azai mbili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kipawa. Kwa hivyo wewe fikiria watoto 35 wamezaliwa na ameolewa na wanaume ngapi? 7. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata Yesu aliulizwa, huyu ameolewa na ndugu 7. Ndio Yesu akamwambia kule mbinguni hakuna hiyo. Bwana alikuwa anauliza, Bwana tuambie atakuwa bibi wa nani? Haleluya. Bwana sema, simama kwa miguu yako, sema Bwana asante. Sema Bwana Yesu,